Kupitia The Switch leo natangaza wazi kwamba I drop, naenda kuachia EP yangu ambayo nitaiandaa ndani ya wiki 2.
Yeah. Okay.
Hey.
Ndani ya wiki 2.
Yes, yani mpaka sasa hivi sijaandaa chochote.
Mpaka sasa hivi.
Yes, ndani ya wiki 2 itakuwa imekwisha.
Itakuwa na nyimbo ngapi? Cause mara ya mwisho ulisema utakuja kutoa Yes.
Album yenye nyimbo 200 na kitu.
Yeah.
EP nilikuwa naongea na Diamond nikamwambia ndugu yangu nitoe EP labda nyimbo 20, akasema huo ni wehu baba leo.
Yeah.
Huo ni wehu. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, toa EP yenye ngoma 6.
6.
Kwa hiyo nitatoa EP yenye ngoma 6 na wasanii ambao wako humo ndani. Ni pamoja na ndugu yangu Diamond Platnumz, nashukuru sana Big Boss.
Yeah.
Lakini atakuwepo Vivan Boy, Rayvanny, nashukuru sana.
Oh yeah. Mhm.
Nandy, so bwana Binti Malaika, nashukuru sana Nandy.
Mhm.
Mario atakuwemo mle ndani, nashukuru sana Mario.
Mhm.
Mbosso Khan, nashukuru sana Mbosso Khan. Kwa hiyo ni kubebwa.
Ni kubeba kamseleleko.
Kama ukiangalia hiyo EP, asilimia kubwa ni kwamba nafanya featuring na wasanii wote wakubwa kwa lengo la kwamba wanipush, wanibebe, niondoke.
Ni kamseleleko
Lengo nataka mwakani niweze kuchukua wimbo bora wa kushirikiana.
Kwani wewe
Sasa mbona umesema hujaandaa chochote? Tena kolabo za hao watu wameshaingiza?
tayari umeanza kuzitaja?
Ndio watu ambao wamesha confirm. Na nakwambia watu ambao
Okay.
Ah.
tumesha confirm nao. So kwanza kuconfirm na Diamond imenigharimu miaka 2 kukubali kufanya tena ngoma na mimi.
kwenye EP.
Yes, kwenye EP yangu. Au sio bana?
Mhm.
So Mario, nashukuru Mwenyezi Mungu, ni mdogo wangu, nimeongea na Aba na nini. Mario unajua anapenda sana miendo, au sio bana? Kwa Aba mwenyewe ameniambia Baba Levo mabiti hapo ya kutosha, au sio?
Oh yeah.
Mbosso Khan tumechapa kamseleleko, hamu imemrudia, anataka au sio bana tuendelee kufanya.
Umesema kubeba.
So Nandy nimefanya kazi yake mwaka jana, nimezunguka naye kwenye matua na kila kitu.
Kwa malipo ndo hayo.
So hakuna, sitoi chochote, wanajua sitoi chochote, na video tunategemeana humo humo wanichangie.
Inaitwaje EP?
Na siwezi kutoa sasa jina la EP, siwezi kulitoa sasa hivi, lakini ina ngoma 6.
Okay, umesema swala kwamba umewashirikisha wasanii wote list A
Oh yeah.
Yes.
na lengo ni kwamba kubebwa.
Yes.
Kwa namna moja au nyingine hapa it means kwamba Baba Levo hujiamini kwamba hujafika level hizo hapo, na kuna watu wanakuona kwamba ushafika level kubwa.
Yeah. Sijafika. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, kujipampanika ndio kunasababishaga watu matatizo. Kama unaona mtu anaandaa kwamba nitafanya show uwanja utajaa, baadaye anaahirisha kwa sababu unakuwa umejipampanika kwenye vitu vigumu ambavyo huwezi kuvifanya.
Mhm. Mhm.
Nadhani unanielewa.
Mhm.
Lakini pia niko naongea na management ya Alikiba, nilikuwa nataka na Kiba pia aingie kwenye EP yangu.
EP.
Yes.
Oh yeah.
Kwa sababu unajua 100% ni kwamba mimi nataka waninyanyue, niende, nizidi kwenda. Kujifanya umefika juu, umeenda wapi? Au sio bwana? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nataka nikuonye Rayvanny na Amigel pamoja na Romi. Angalieni msanii anaweza akasema mimi ni mkubwa na kila kitu, afu unamchukua unampeleka Kenya. Anapata taa nyingi kuliko mashabiki. Anarudi ametulia kimya. Umeelewa vizuri? Hiyo tafsiri yake bado hujafika level ya juu. Tulia, endelea kupambana. Ukifika utaona mwenyewe, Wakenya wenyewe utaona wanakuita bana njoo uko vizuri. Utaona unaitwa kama vile Diamond ameenda ma Ivory Coast, sio mawapi kule. Jaza vibaya sana.
Ethiopia.
Yes, that is.